Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Tuko hapa na Wema Sepetu. Wema Sepetu ameamua kuvunja ukimya, ameamua kufunguka juu ya wale wote ambao wamekuwa wakimnyoshea vidole kuhusu kukosa mtoto. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakidai ya kwamba sababu kubwa ambayo inampelekea Wema Sepetu kukosa mtoto ni kutoa mimba nyingi sana kipindi cha usichana wake. Wema Sepetu ameamua kufunguka na kutolea ufafanuzi juu ya jambo hilo ambalo limekuwa likizungumzwa na baadhi ya mashabiki. Wema amedai ya kwamba kutoa mimba nyingi sio chanzo cha kukosa mtoto yeye. Miss Tanzania 2006 Wema Abraham Sepetu ameweka wazi kuwa ameona wadada wengi hapa mjini waliowahi kutoa mimba nyingi sana ila wamefanikiwa kumiliki watoto kwa sasa. Kwa hiyo kutoa kwake vijuso vingi sio chanzo cha yeye kukosa mtoto hadi sasa. Kutoa mimba nyingi sio sababu ya kukosa mtoto. Mbona nawafahamu watu wengi waliotoa mimba na sasa wana watoto. Hayo yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu. Licha ya yote hayo, Wema Abraham Sepetu aliwahi kutuhumiwa kuchomoa mimba ya Steven Kanumba miaka hiyo. Wema Sepetu anadai ya kwamba amewahi kuwaona wadada wengi sana hapa mjini wametoa mimba, lakini leo hii wanamiliki watoto. Anakuambia kutoa mimba nyingi sana sio chanzo cha yeye kukosa mtoto mpaka sasa hivi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu akitolea ufafanuzi juu ya jambo ambalo limekuwa likizungumziwa na mashabiki mbalimbali wakidai ya kwamba sababu kubwa ya Wema Sepetu kukosa mtoto ni kutoa mimba nyingi sana kipindi cha usichana wake. Je, wewe nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Wema Sepetu na juu ya hiki ambacho mashabiki mbalimbali wamekuwa wakikizungumza kuhusiana na Wema Sepetu? Hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Lakini huyu hapa juu ya maoni haya ya Wema Sepetu amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza Wema Sepetu. Amekuja akadai ya kwamba unategemeana na mwili wa mtu, yani kunategemeana na mwili wa mtu. Wanawake tunatofautiana, kila mtu ana aina ya uzalishaji wake. Yani hicho ambacho amekizungumza Wema Sepetu kinategemeana na mwili wa mtu. Wanawake wanatofautiana juu ya uzalishaji wake. Mtu mwingine anaweza akatoa mimba nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu amembariki kizazi kingi sana. Lakini na mwingine anaweza akatoa mimba, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki watoto wanne au watatu, alafu ameshawachomoa wote. Unategemea nini hapo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pointless hiyo aliyoizungumza kwamba hiyo haiwezi ikawezekana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo humbariki mtu wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kutoa mimba ni laana, huenda umepigwa laana na Mwenyezi Mungu. Shuka magotini muombe Mwenyezi Mungu atakusamehe na utapata mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu msamehe binti huyu, mpatie mtoto kama ambavyo amekuwa ni mahitaji yake ya kila siku. Naamini maombi makubwa ya Wema Sepetu ni kupata mtoto, lakini hajajaliwa mpaka sasa. Wema, utapata mtoto, wewe amini hilo. Huyu ni shabiki ambaye anamwombea Wema Sepetu juu ya hiki ambacho amekuwa akipitia kwa muda mrefu, kwamba ambariki aweze kupata mtoto. Anafahamu kwamba ni maombi yake ya muda mrefu sana juu ya upatikanaji wa mtoto. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki mbalimbali juu ya hiki ambacho Wema ameamua kufunguka na kuvunja ukimya kwamba yeye kukosa mtoto sio kwamba ni kwa sababu alitoa mimba nyingi sana kipindi cha usichana wake.